Nina mambo mawili ya kushare na nyie, afu nitakuwa naondoka hapa. Ushauri au kanuni za maombi. Tuite kanuni za maombi. Nitakufundisha kanuni mojawapo ambayo inaweza kukusaidia ukawa na maombi ya ufanisi. Nitakufundisha kitu kinachoitwa let us pray. Tukiweka kwa Kiswahili haikai vizuri. Tukiweka kwa Kiingereza, let's pray. Mwambie mwenzako let's pray. Au let us pray. Let's pray. Yaani hiyo. Ukimaster hii kitu itakusaidia sana. Mwambie mwenzako let's pray. Hebu gawana. Gawana, nani atakuwa anaongea nani anasikiliza. Na wewe usichangie point. Usichangie point. Okay, no, sijakwambia ongee, uko unaongea nini? Nitakwambia uongee nini. Hello, are you listening to me? Nataka ugawane na mwenzako wawili hapo au watatu. Mmoja ataongea, wawili wasikilize, au mmoja ataongea, mmoja asikilize. Mmeshagawana? Mmeshagawana eh? Now, mwambie mwenzako shida zako. Hebu mwambie mimi na shida hii. Talk. Talk now. Mwambie na shida hii, napitia hii, ningependa Mungu afanye hivi. Mwambie na wewe usikilize tu. Shika kidevu hivi. Alafu na unatikisa kichwa. Usichangie. Wewe usimjibu. Yaani huo kama like. Ukijisikia unakereketwa kujibu guna. Tayari eh? Tayari eh? Tayari. Thank you. Now, wewe uliokuwa unasikiliza, mpige mwenzako begani mwambie let's pray. Hii kanuni kama tukitumia, hii kanuni upande huu labda ndio umeokoka huko. Kama tukitumia, kuna mambo mengine hatafika hata kwa pastor, wala hatafika kwa wazee wa kanisa. Muumini kwa muumini, let's pray. Katikati ya wiki hii nilikuwa naongea na watu kanisani, nikasema hakuna maana kumwambia mtu shida zako kama mwisho wa shida ampeleke kwa Mungu. Watabarikiwa kwanza wale, wa pili wale. Listen. Wanakwaya mpo au mnasubiri kuimba tu? Hakuna maana yoyote ya kumwambia mtu shida zako, mwisho wa shida hakuna maombi. Ni makosa kwenye ufalme wa Mungu. Unapaswa kupata mtu ambao kimeweza kueleza let's pray. Na apostle, nimewahi kusikia watu wengine ambao wanaingiza roho ya uvivu kanisani ya maombi. Unasikia mambo mengine sio kuombea. No, leo nitakufundisha kila kitu ni prayer. Kitu kilicho tofauti ni aina gani ya prayer. Lakini hakuna hiki kitu kinaombewa, hiki hakiombewi. No! Kila kitu kinahitaji prayer according to the Bible. Tofauti ni aina gani ya prayer, ni aina gani ya maombi. Ukisikia lolote, iwe kuna jambo baya, mwisho wa maongezi malizia. Haujanisikia, mmezubaa sana leo. Wakileta story yoyote, labda kuna ajali imetokea, mwisho wa maongezi, mwisho wa maongezi, let's pray. Wamekuletea habari fulani amefukuzwa kazi, mwisho wa story, let's pray. Wamekuletea habari kuna kikao cha bodi pale ya kampuni kina mpango wa kufukuza kazi, mwisho hiyo taarifa, let's. Wamekuletea taarifa kuna majambazi walifanya matukio, wameua watu kabla hata ya machozi yako, mwisho hiyo story, let's. Hata kama sio habari mbaya, hata kama ni habari nzuri, mwenzangu na taarifa, ile kazi uliyoomba umeipata, kesho utapewa tu barua. Hata kabla hujapata barua, let's tell your neighbor, let's pray, let's pray, let's pray, let's pray, let's pray, let's pray, my dear, let's pray. Mshtue, mshtue, mpige, let's pray, let's pray, let's pray. Masakatayaba. Be seated. Sema let's pray. Now, hii kanuni, ngoja nikupe kwanza andiko. Wafilipi.
Msijisumbue kwa neno lolote. Masapria perus kabaya paya basata paya mande. Usijisumbue kwa neno. Nini maana kujisumbua? Maana yake kuanza kufikiri, kuanza kulia kabla hujalia. Let's pray. Tusome andiko, andiko tamu sana hilo. Katikati mtabarikiwa mkiwa watatu sasa. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Hapo anakuja mtu anakuambia kila kitu hiki, haya mambo yanatakiwa uombewe. Unajua hizi ni kauli kama za usomi, ni kauli za mitaani kama watu waliostaarabika. Unajua sio kila kitu lazima uombewe, ni kama kauli zina akili hivi. It is demonic. Hizi kauli zinaua maombi kanisani. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Maneno mangapi? Neno, kila neno ni lugha tu ya Kiswahili, lakini kila jambo au kila tukio ni zuri, prayer. Ni baya, prayer. Unalielewa, prayer. Ulielewi, baya masata. Let me show you. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila, mimi napenda neno kila, kila. Umechumbiwa, prayer. Ameendelea na uchumba, amekupiga kibuti. Kabla kuomba kazi, ukiwa unasubiri majibu, wamekujibu, umepata promotion, wamechelewesha promotion. Napendaga watu wa dini fulani wana neno zuri wanalitumia. Wana dini fulani kama mnaonaga watu wanavyoongeaga, wanasemaga kila hatua dua. Wana akili sana. Alafu wale wale wanaokuja kwenu wanawaambia warokole sio kila kitu maombi, wakati wao kila hatua dua. They are so wise. Wenyewe kila hatua dua. Sisi tu kila kitu tunaambia, msiombe kila kitu. Kuna vitu vya kuomba, kuna vitu vingine vya kwenu. No, mnasahau wa Filipi. Biblia inasema msijisumbue kwa neno, bali kwa maneno baadhi. Biblia inasema bali kwa maneno baadhi? Hapana, inasema kwa kila neno. Ukikamata hii kanuni yangu leo, nasema ukikamata hii kanuni leo, kila kitu prayer, utakuwa prayerful lady, prayerful gentleman, prayerful man, prayerful woman. Mdomo wako utacheza kila wakati. Paruska bahata yabada. Watu watashangaa, mbona taarifa mbaya? Ashtuki. You are a man and a woman of prayer. Mwangalie mwenzako, praka takata. Fungua mdomo wako. Pashoketea. Reka terebadia masekete. Maya katayamando. Prokuteketela bahantala dianosia. Jeleketela katila mande. Paranasa takatia mande. Parude sata laketa. Pralia. Telebakataliano. Pendekete. Nashikatalama. Teledua sataya. Lakotela katila mande. Parania soko. Rikatila hata. Lendosia. Peradia soko. Retoseke. Praya praka. Prakata yaba. Pranosa hata. Paraniosekete. Kwa jina la Yesu Kristo, mapenzi yako yatimizwe. Jehova, ikatoka pra katika hili nililoambiwa leo, mapenzi yako yatimizwe. Hey, hey, naita mbingu na nchi kwa ushuhuda juu ya jambo hili. Yes, yes. Pray somebody.
Prasuke pe entakala over atokotele pa radia koze prikanto te elavataya jekete bela alavate rakata bradoskea rikete rato.
Hey, hey. In Jesus name.
Amen.
Naona zimebaki pande mbili, huu na ule. Dunia ni duara. Duara imefikia hapa. Nipe andiko langu nisome lote. Hey! Msijisumbue kwa neno lolote, Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kusali kwa mangapi? Kila neno. Kuomba kwa mangapi? Kila neno. Pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu. Kati. Listen to me. Kama haja zenu mwisho wa maelezo yako haziendi kwa Mungu, huo ni umbea. That's why you must have a man in your life, a woman in your life, a friend ambaye anaweza kugeuka. No, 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 no. Katika haya naelezwa huyu jamaa anapeleka kwa Mungu. Kama kueleza kwako, hata kama unapewa maneno ya pole. Watu wengi mnapenda kupewa pole za nini? Leo tuna watu hapa hawako kanisani kwa sababu ya kupewa pole. That's nonsense. Pole inakusaidia nini? Kuwa. Kuwa. Tukue, tukue ae, tukue, tukue ae, tukue na kuongezeka imani, tukue na kuongezeka imani, tukue,
Tukue, tukue, tukue, tukue, tukue na kuongezeka imani.
Ah. Sione mikono ya watu. Kuwa,
Tukue na kuongezeka imani.
tukue, tukue ae, tukue, tukue ae, tukue na kuongezeka imani, tukue na kuongezeka imani, tukue.
Tukue, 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 tukue na kuongezeka imani.
Nione watu wakikua hivi.
Tukue na kuongezeka imani.
Tukue, tukue ae, tukue, tukue ae, tukue na kuongezeka kiroho, tukue na kuongezeka kiroho, tukue,
Tukue, tukue, tukue, tukue, tukue na kuongezeka kiroho. Tukue na kuongezeka kiroho.
tukue.
Tukue, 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 tukue na kuongezeka kiroho.
Mgeukie mwenzako mwambie, mwambie badilika, tukue Bwana. Hey.
Tukue na kuongezeka kiroho.
Vigelegele, vigelegele. Twende, mgeukie mwenzio. Chukua, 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 chukua.
Ai. Mwambie jirani yako, tukue. Tukue. Tukue tukiongezeka imani. Tukue sisi
Tukue na kuongezeka imani.
Ndugu yangu tukue.
Tukue, tukue,
Tuache utoto ndugu yangu.
tukue, tukue na kuongezeka imani.
Tukue. Tukue.
Tukue na kuongezeka
Mshike mikono yake hapo, ipandishe juu, ishara ya kukua.
Inua juu mkono wake.
Twende. Ndio tunakuwa hivyo. Tunaacha utoto utoto kiimani. Hatulalamiki tena, tunaomba. Hatununguniki tena, tunaomba. Ndio tunakuwa hivyo. Ai, yeah. Kwa sauti kabisa. Tukue. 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 Ndugu yangu tukue.
Zeka imani.
Somebody celebrate Jesus!
Mwambie mwenzako, let's pray. Be seated. Listen, punguza marafiki. Tafuta rafiki ambaye mwisho wa maongezi anakuambia let's pray. Lakini huyo anakutumia encouraging message, message zenyewe za kudownload. Listen, most of the message you are receiving nowadays, they are download ones. Hata kuiandikaga yeye. Message unaona yo, what a message. Aliyeandika shakufa. In fact amekutumia message ya mauti. Listen, unatakiwa kuwa na mtu ambaye mwisho wa siku anasema leta mikono. Oh, mimi napitia Yesu, mimi nani? Mimi napitia Yesu, mimi nani? Kuna jambo la hey, bring your hands. Let's pray. Kwa sababu yasema msijisumbue. Mkiruhusu sentence za tunafanyaje, you have failed already. Mkianza kuruhusu message za sasa nimekwisha, maongezi yanachange, yanaanza tunakwisha, sasa nakufa. Mtu anakusimulia ugonjwa, jinsi ugonjwa ulivyo, huuelewi hata ukoje, unakutisha. Usiruhusu hali kuingia. Kwa kila neno, kwa kusali pamoja na kuomba, haja zenu na zijulikane na Mungu. Nakataa ile injili ya mitaani ambayo hata baadhi ya watu wameanza ile injili kwamba kila jambo usiombe, kila jambo unaomba isipokuwa ni aina gani ya nini, ya prayer. Hiyo ni somo jingine sasa, lakini mimi kwenye hili somo ya kwamba let's pray. Mtu anakuambia vitu, ukiruhusu kusikia kila kitu bila kupeleka kwa Mungu utazidiwa na wewe. I've seen hata wachungaji, hata mapasta, anasikiza shida ya mshirika mpaka naye anashirinki. Kweli mimi ni mchungaji lakini hili kiboko. Sasa nafanyaje? Unapoona mtu anakuelezea jambo linapokaribia kuondoa imani yako, unamkatiza, unamwambia yatosha. Let's pray. Imagine yule anaomba na yule, anashika mkono yule, huyu anaomba na yule, mwanakwaya anaomba na huyu, huyu anaomba na huyu. Kila sehemu fire, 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 fire. Be seated. Mstari wa 7. Maandiko yanasema mkishakamata hii kanuni na nini maana ya na? Nini maana ya na? Na maana yake kinachofuata. Kwamba kila jambo mkiwa mna kawaida kusema let's pray. Na mkishaomba sasa, na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Kwa nini akili zote? Kwa sababu wakati jambo limekuja gumu, akili yako inachanganyikiwa. Ipo amani inayofunika akili. After this service you will be so joyful, so, so happy. Andiko halijaisha mjue. Kaeni, andiko halijaisha mjue. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Why akili zote? Nitarudia kusema, maana yake kuna wakati jambo linakuja akili haijui ifanye nini. Sasa kuna kitu kinachopita akili yako, kuna kitu kinachopita PhD yako, kuna kitu kinapita degree yako, kuna kitu kinapita masters yako, kuna kitu kinapita form 4 yako, kuna kitu kinapita uinjinia wako, kuna kitu kinapita udaktari wako, kuna kitu kinazidi uprofesa wako. Kuwa na hicho kitu ulichonacho sio mwisho wa ufahamu. Mambo mengi yatakushinda, utachanganyikiwa, utaokota makopo. Ufanyeje? Kila kitu kikija, let's pray. Biblia inasema kila jambo. Hello? Mnawaza au mmezubaa? Na amani ya Mungu. Neno maana yake sentensi ya 7 ya 6 ishi. Ndio maana kuna kitu na. Hii ni conjunction ya sentensi mbili. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. One day wakuletea story. Do you know unafukuzwa kazi? Alafu baada ya hapo rest pray, omba uone. Unaingia kazini kana kwamba. Na wale watu wakiona ujasiri wako wanawaza, kwa nini haogopi?
Kwa nini atetemeki? Kwa nini haogopi huyu? Wanakaa kikao kingine. Huyu nani mkubwa wake huko juu? Wanashindwa kuelewa. Mkubwa wako ni Jehova. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me.
Lord has done for me, it shall Come on, say it.
Be permanent.
It shall be
Permanent.
Imba kwa nguvu.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
We say, it shall be
Permanent.
Chu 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 chu.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Come on, hey.
Nyie wa wapi nyie? Kila mtu mchaka mchaka, twende. Punguza kitambi mheshimiwa.
Hey, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Chi, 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 chi. Wanakwaya twende.
It shall be permanent.
Ah, nyie hapana. Nyie. Chi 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 chi.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Oh. Panda bado. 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 Hallelujah. Mtaua watu. Tuketi. Mwambie mwenzako, let's pray. Nilikuwa na watu wanadondosha mafenesi. Somebody shout, yeah! Let's. Maandiko yanasema na what I was doing hapa ni kusambaza amani. Naona fulani amecheka mwishowe. Amani imeingia tele. Daktari alikupima. Next appointment anashangaa tabasamu unaenda nayo. Hata najiuliza hivi huyu ndo nimpa majibu juzi? Tell your neighbor, we are not described and defined by doctors' reports. We are defined by the word of God. Mtu asikufate. Hey, nimepimwa wamesema cancer in stage 2. Oh, nimepimwa wamesema kumbe na tuberculosis muda mrefu. Unaanza. Hivi umeipataje? Nikwambia unapomwona mtu machozi anamlengalenga, unamwambia stop there, leta mkono. Let's pray. Father, in the name of Jesus. Wewe ni Mungu unayejua kila kitu. Wajua hali yake. I pray. Baada ya pale, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu katika Kristo Yesu. Meaning, ukitaka mtu akose muujiza, sasa anachokifanya ni kuondoa nini? Peace. Naomba nirudie andiko langu nilisome lote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Narudia, ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu au ikiwa wewe umeokoka, unapokea jambo lolote, hata kama ni kwenye taarifa habari, bila kulipeleka kwenye maombi, ni dhambi kama dhambi zingine. I will tell you why. Sasa mmeshapiga kelele nao, tulia uandike. I will tell you. Kuna dhambi huwa zimegawanywa makundi mawili. Kuna dhambi tunaita sins of commission and sins of omission. Dhambi Za kutenda na dhambi za kutokutenda. Now, watu wengi wanadili na sins of commission, yani dhambi za kutenda, yani to commit. Inatokana na neno to commit. Omission inatokana na neno to omit. So, dhambi za kucommit ni zipi? Kuiba, kuzini, kuua, yani unatenda, kumpiga mtu, kumfanyia unyang'anyi, kumsengenya. Hizo ni dhambi za kucommit. Is a sin that you commit. Lakini kuna dhambi za omission. Omission ni nini? Ni ile hali ya kukiondoa kitu, maana kinabaki wazi au kutokukifili. Oh, niwekeje? Maana unaomiti kitu. Kwa mfano, nikisema chukua hii simu, sawa, iweke hapa, hapo umefanya commission. Nikisema itoe, umefanya omission. So kuna vitu vingine tunavitoa. For example, kuna vitu vingine, kwa mfano, unapaswa uvitimize, sawa, lakini wewe unaondoa kile kitu. Kupunguza, unaviomit, kuvivanish, unavificha, unafanya sins of commission, omission I mean. Now, ni kama dhambi gani? Ushasoma kitabu cha Ufunuo, unasema yule atakayelipunguza lile neno, Biblia inasema Mungu atampunguzia sehemu ya ufalme. Biblia inasema yule atakayeliongeza, kuongeza ni kucommit, kupunguza omit. Kwa hiyo unapata dhambi mbili kwenye Ufunuo pale. Biblia inasema neno hili atakayeliongeza, maana yake atakayetenda kinyume. Neno hili atakayelipunguza, maana yake ambaye ataomiti kitu kwenye lile neno. Biblia inasema na Mungu atampunguzia sehemu ya uzima. That's a sin. Now, endapo mtu Mungu anakuletea kitu, anakuletea mtu, alafu huyo mtu ana matatizo, mwisho wa maelezo kama Mkristo, naongea hata kama wewe umesimama wapi. Hata mimi nimemwona trafiki mmoja, nadhani tulikuwa aidha nadhani kwa na buli, sikumbuki. Tunaenda Arusha kama sikosei. Trafiki ameokoka. Nakumbuka kitu kizuri sana alichofanya. Trafiki kuangalia kila kitu, hakuwa hata kusema, hakujua mimi ni pastor, wala kuniuliza. Kuangalia kila kitu, akasema kila kitu kiko sawa, ninawaombea mfike salama. Nikajua ameokoka. Kwa traffic hawezi kutambua kitu. Nawaombea na nawatakia mfike salama. Unaweza kutaki neno so lightly. Traffic. But you find out huyu mtu ameokoka. Anajua siko hapo kwa ajili ya mshahara wa serikali, lakini Mungu ameniweka kama mjumbe wa agano lake. Katikati naona mmeamka, mnapenda injili. Popote ulipowekwa, we ni trafiki, we ni askari, we ni kiongozi wa nyumba kumi. Mwisho wa mambo yote, let's pray. Okay, inawezekana mazingira yako yakubali maombi, unaweza kuingiza kijanja. Jamani, mambo mengine mtu mshukuru, mtafuteni Mungu. Nishaona kuna madaktari wanasema katika kesi hii, wengi madaktari wanasema katika kesi hii tufanyage na nini? Na maombi. Hao ni wanadamu waliojua kwamba akili zao zina kikomo. Huwezi kutatua matatizo kwenye ofisi ya kiserikali ya kila mtu kwa uwezo wako wa elimu ya shuleni, haiwezekani. But ukimwita Mungu katika kila jambo, Biblia sema mtegemee Bwana wala usitegemee akili zako. Katika kila njia mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mwambie mwenzako, let's pray. Now, so nataka nikufundishe kwamba unapokuwa umeshindwa kuomba, unapoletewa mahitaji, unakuwa umefanya sins of commission. I mean omission. Umeondoa kitu pale kilichotakiwa kujazizwa. Kwamba amekuletea mahitaji, amekuletea mahitaji, but kuna kitu umekiomiti pale. Kitu gani? Prayer. That's a sin. Kwa nini sin? Apostle, just omit that. It makes it to be a sin? Yes. Why? I will tell you. Biblia inasema haja zote zijulikane na nani? Na Mungu. So ukikeep haja za mtu, you become God. So are you God? Usitunze vitu vya watu. You become God. Kwa sababu Biblia inasema haja zinajulikana na nani? Pokea vitu, punch, peleka kwa Mungu. Mungu, haya ndio niliyopokea leo. Unasemaje juu ya mama? Aliniambia hivi. Unasemaje juu ya baba? Unasemaje juu ya hali? Mungu, fanya unavyoweza. Mapenzi yako yatimizwe. God is not happy. Mwingine unakuta ni mtumishi wa Mungu, huyu anamwambia hili, huyu anamwambia hili, and you keep them. Then you are God. Kwa sababu according to the scripture that I read, the Bible say all your prayer petition must be offered unto God. Are you God? Wewe ni mediator tu. Wewe unatumika kama medium.
Between wewe, ndio Biblia inasema sisi tu wajumbe. Biblia Kiingereza inasema vizuri, sisi tu mabalozi. Balozi ni kiungo cha ile nchi na nchi yake. Mambo yakija kwenye ubalozi wa Tanzania ulioko Amerika, balozi wa Amerika Tanzania, amini wa Tanzania yuko Amerika, akaya keep, anajifanya rais. Na rais atamtoa mara moja. Mambo yanapokuja kwenye ubalozi anatakiwa afikishwe wapi? Kwenye nchi yake, yaje Ikulu kupitia wizara ya mambo ya nje. Eti mtu mambo yanakuja tu Amerika inaongea hivi juu ya Tanzania, kimya. Alafu jamaa anasema nishawasikiliza. Who are you? Wewe ni mtu katikati hapa. Pa unapoongea mambo ya mazuri ya nchi wanalala wale, ila hawa na hawa wameamka. Watu wa Mungu waseme haleluya. So you have been committing sin. Mtu anakuletea vitu vyote, unatunza vya nini? Ah, yule mama anajua story yake. Yaani juzi kidogo achike. Nikamwambia unachikaje? Anajua la huyu. Na kuna watu mnajua hata ninavyoongea hapa nakuja kichwani kwako. Mwingine ni wewe. Ila unatabasamu ila tusijue. Tunza la huyu, unatunza la huyu. Are you God? Yasema haja zenu zinajulikana nani? You are not God. Kwa nini unapokea haja za watu? Sina maana usisikilize, ila Mungu amekupa mamlaka ya kuzisikiliza na kuzipeleka kwake. Kwa nini? Biblia inasema kuhani alisimama mahali patakatifu akipeleka vipawa na malalamiko ya watu. Na Biblia katika Agano Jipya inasema wewe uko uzao wa kikuhani na kifalme. Ndio maana ukuhani unasimama katikati, unachukua shida za watu kwa Mungu, unachukua shida za watu kwa Mungu. That's why you need to be praying always. Watu wa huko waseme yeah. Watu wa huko waseme yeah. Watu wa huko waseme yeah. Power. Now, nimesema sasa hivi msipige kelele na sijui kwa nini mnapiga. Nimesema muandike. Jambo la kwanza nimetaka kueleza katika ujumbe wangu. Sasa nina breakdown kwamba tusipoeleza haja zetu sisi tunakuwa nani? Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anapokea haja za watu. Lakini jambo la pili ambalo nataka kujifunza katika ujumbe huu, usiruhusu kupokea shida za watu kiasi cha kukuchanganya. Ili kutokuchanganyikiwa, let us pray. Usikubali. Imagine unapokea taarifa za mtu ambaye ripoti inasema anakufa baada ya wiki moja. Alafu unanyamaza nazo. Unaanza kuota usiku. Vipi? Usipokee jambo la mtu kiasi kwamba linafanyaje? Usikubali. Maana Biblia inasema ipo amani ya Kristo ipitayo, amani ya Mungu ipitayo akili zote. Usiruhusu kuchanganyikiwa kwa jambo la mtu. Linakuchanganyaje wakati si lako? Wakati alitakiwa kuja kwako. Eti mtu anachanganyikiwa na nini? Yaani anaumia yule. Take it to God. Na ukikipeleka ni kama moyo wako unakuwa sawa. Hata yule mwingine. Kwa nini watu bado wana mizigo? Ni makosa yetu. Atupeleke vitu vyao. Kwa hiyo havijafika panapotakiwa kufika. Imagine una vitu vya watu 7 afu Mungu anasubiri. Inua mkono wako kwa nguvu. Na usiongee kwa utani, stani hapa. Sema, Baba naomba unisamehe. Sema kwa nguvu, Baba wa mbinguni naomba unisamehe. Nina vitu vingi vya watu waliniambia. Mimi kama kuhani wa Agano Jipya nilipaswa kuvileta kwako. Vitu vya watu wengi nimevinyamazia na vingine sikumbuki. Naomba unirehemu, kwa sababu wewe Mungu unakumbuka zaidi mahitaji ya watu wote waliokunipa nayaleta kwako. Mungu wakumbuke, tenda sawa sana mapenzi yako. Mungu zungumza, ingia katikati yao, waombea watu hata kama ukumbuki. Prayer, omba. Kuna fulani alikuja, wengine sio wakumbuki, walileta mahitaji. Baba, tunaomba leo. Kuna mambo mengi yameletwa kwetu miaka na miaka tukakaa nayo. Tulijifanya sisi ni miungu wadogo, tukakaa na vitu vyako. Sisi sio Mungu. Wewe ndio Mungu wa kuletewa haja. Sisi ni watu katikati tu tunaoleta haja kwako. Leo naleta haja zote ambazo zimewahi kuletwa na watu wako, zimewahi kupokelewa na watu wako, hawakuzifikisha kwako. Leo wamekubali neno ulionipa ya kwamba haja zijulikane na wewe, haja zijulikane na wewe, haja zijulikane na wewe, haja za watu zijulikane na wewe. Ile haja yule mama ya kansa, ile haja yule mama ya kupata mtoto, ile haja yule baba ya kupata kazi, ile haja yule kijana ya shule, ile haja ya ile kesi, ile haja ya ule ugonjwa, ile haja ya mtoto aliyepotea, ile haja ya ugomvi baina yao ambayo kupelekwa kwako. Watu hawa leo wanaomba, hata Wanaonitazama kwa njia ya TV, kwa njia ya mitandao ya kijamii, kwa njia yoyote ile, Mungu naomba haja walizonazo zitoke ndani ya mioyo yao. Hasa mtu huyu anayeomba na mimi muda huu, anayeomba mimi na mimi muda huu, hizo haja ziende zilikotoka, hizo haja ziende, maana haja zote zinatakiwa kwenda kwa Mungu na majibu yatoke kwa Mungu. Peleka hizo haja Baba kwa jina la Yesu. Malaika wa zamu, peleka hizo haja za watu mbele za Mungu. Na leo watu wakumbukwe mwezi huu, watu wakumbukwe mwezi huu, watu wakumbukwe kwa jina la Yesu ali hai. Sema amen. Kati unafanyaga makosa, na hilo ndilo neno la Mungu. Piga kelele tumshukuru Mungu. Sijaona mikono yenu. Na hilo ndio neno la Mungu. Asante.